Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine, ujisikie uko nyumbani na I hope siku yako itakuwa imeenda fresh kabisa, kwa sababu ni mwanzo wa wiki na siku zote tumekuwa tukiambiwa kwamba nyota njema huonekana asubuhi, na imani kwa upande wako pia utakuwa umeshaiona nyota yako jinsi ambavyo imeanza, na kama unaona kabisa asubuhi mambo hayajakuwa sawa, basi hata usijali, zote ni kadari za Allah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na maisha mengine lazima yaendelee. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, nikushukuru wewe ambaye unaendelea kusubscribe na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kucomment katika story mbalimbali ambazo zimekuwa zikipita huko nyuma na bado upo na sisi kwa story ambazo zinazidi kuja. Karibu. Nimekuletea story ambayo inamuhusu kijana Rajab. Kama ndo kwa mara ya kwanza unafika hapa, ndo kwa mara ya kwanza unamsikia, Rajab ni kijana ambaye tulikuwa tukileta story zake mara kwa mara hapa. Alikuwa, kama unamkumbuka, ni yule kijana ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kansa ya damu. Kama unakumbuka, ni mwishoni mwa mwaka jana story zake ndo zilikuwa zimeshika hatamu sana katika media mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Baada ya kumuona kwa mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo, malkia wa nguvu huyu ambaye aliweza kutuletea Rajab tukamfahamu, tukawa tunafanya story zake, lakini mbali zaidi tuliweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kufanikisha matibabu yake kwa kiasi kikubwa. Sasa watu wengi tumekuwa tukijiuliza ni wapi alipo Rajab. Tumekuwa tukimuuliza Flora, muda mwingine anasema hapana, mimi sijui, mimi niliwaachia familia. Tukitaka kufahamu alipo Rajabu anaendeleaje, lakini imekuwa ni ngumu sana kuweza kujua anaendelea na nini. Sasa kuna taarifa ambayo imetufikia kupitia ukurasa wa Instagram wa mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo. Kuna mdau mmoja ambaye alienda hospitali akawa amekutana na Rajab, kwa hiyo akamwona Rajabu alikuwa katika hali mbaya sana, kwa hiyo akawa ameshare na Flora. Flora naye pia akaona ashare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram ili tuweze kufahamu kwa kile ambacho amefahamishwa na mdau yule. Sasa kama ndo kwa mara ya kwanza unafika katika YouTube channel yetu na hujaweza kufahamu story ya Rajabu, wacha nikupatie story kamili alafu tuende kwenye kile ambacho Flora ameweza kushare na sisi. Iko hivi, ilikuwa ni mwaka jana kwenye mwezi wa 10 hivi tukapata taarifa za maradhi ya kijana Rajabu ambaye alikuwa akimsumbua kwa muda mrefu, na maradhi yake ni mwanzoni kabisa Flora Lauwo ambaye ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation aliweza kufuatwa na mama mmoja hivi ambaye alikuwa ni jirani na mama yake Rajabu, ambaye kama alikuwa ni marafiki. Akamwambia Flora kuna kijana anasumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu, anaumwa, kwa sababu Flora amejikita katika kusaidia watu mbalimbali kupitia foundation yake ya Nitetee Foundation. Sasa akawa ameenda kumuona. Alipoenda kumuona, kiukweli hali ambayo alimkuta nayo Rajabu ilikuwa sio nzuri, yani viungo vyake vya mwili vimelika, yani ni kama mifupa tu ndio inaonekana. Kwa hiyo akawa ameweza kumhudumia pale nyumbani, wakamsafisha, akazungumza naye, akazungumza na mamake Rajabu, akasema kijana wake anasumbuliwa na maradhi ya kansa ya mifupa na ni muda mrefu sana yanamsumbua, takriban ni miaka 3 toka amelala kitandani, hawezi kutembea. Kwa hiyo akawa amezungumza naye mengi. Baada ya kufika Flora katika familia ile, kwa maelezo yake na kwa jinsi ambavyo tulikuwa tukikuletea story, alisema kwamba alikuta katika nyumba ambayo kiukweli ilikuwa ni nyumba ambayo yani kwa mtu mwenye maradhi kama yale ni ngumu kuishi pale, ni bado anakuwa anaendelea kuugua mbali na maradhi alionayo mwilini, ila kunakuwa kuna vitu ambavyo vinamtokea. Kwa mfano mazingira si rafiki, yani hali ya hewa inakuwa sio nzuri kutokana na ile nyumba ilikuwa haina madirisha wala mlango. Kwa hiyo akawa anapata, yani afya inakuwa inazidi kudhorota. Kwa hiyo baada ya pale Flora akaanza kumsaidia na akawa amempost katika kurasa zake za Instagram na mitandao mingine ambayo anatumia, akaanza kushare na watu, akasema jamani, tujitokezeni kumsaidia huyu kijana, anahitaji msaada, anahitaji matibabu, mimi peke yangu sitoweza. Tukiungana na ndugu zangu wa Tanzania na hata wasiokuwa wa Tanzania ambao wataguswa kwa namna moja ama nyingine, tuweze kumsaidia Rajabu. Akaweka pale nambari ya simu ya Rajabu na mama yake ili watu waweze kutuma michango yao. Kwa hiyo watu wakaanza kutuma, watu wakaanza kuguswa, wakawa wanatuma michango. Hata baadhi ya mastaa mbalimbali waliguswa. Miongoni mwa mastaa ambao waliguswa na Rajabu alikuwepo Diamond Platnumz, aliweza kumchangia shilingi milioni 1 za Kitanzania. Lakini pia tulimuona Zari the Boss Lady aliweza kuguswa, Dogo Janja aliweza kuguswa akachangia milioni 1 pia, kina Riyama Ali, kina Irene Uwoya, kina Lulu Nation. Huyu Lulu Nation ni yule dada ambaye amejikita pia kama kukuwapa watu shit kule Instagram, lakini pia miongoni mwa watu ambao waliguswa akachanga, wakina Zamaradi Mketema, watu mbalimbali. Kiukweli nikisema niwataje hapa wote sitomaliza kwa sababu ni wengi kutoka katika tasnia mbalimbali, wanahabari na hata waimbaji wa muziki, waigizaji wa filamu waliguswa na Rajabu wakaweza kumsaidia kuchangia. Kwa hiyo baada ya kupatikana zile pesa, Flora alichokifanya cha kwanza, sababu Awali alifahamu Rajabu alikuwa akisumbuliwa na kansa ya mifupa kama ambavyo mama yake alimfahamisha. Kwa baada ya pale alimchukua Rajabu akampeleka hospitali. Alimpeleka katika hospitali moja iliyopo jijini Mwanza inaitwa CF Hospital. Akafika pale kuweza kumfanyia matibabu, na baada ya kufanya matibabu kwenda kumfanyia vipimo ili Rajabu aweze kupata matibabu. Na baada ya kufika hospitali alivyofanyiwa vipimo aligundulika alikuwa na kansa ya damu, si kansa ya mifupa tena. Wakasema kwamba kumbe ana saratani ya damu, si saratani ya mifupa. Kwa hiyo baada ya pale sasa akaanza kupatiwa huduma zile muhimu, lakini asingeweza kutibiwa moja kwa moja kwa sababu alikuwa na upungufu wa lishe mwilini, alikuwa na utapiamlo. Kwa madaktari wakasema hatuwezi kuanza kumtibu moja kwa moja kwa haya maradhi alionayo, sijui hivi na hivi, inabidi kwanza apatiwe lishe bora ili utapiamlo alionao mwilini wake uweze kuisha, ndio aanze matibabu. Kwa hiyo baada ya pale wakaanza kumuongezea damu kwa sababu damu alikuwa hana. Unajua saratani ya damu ni mbaya, asikwambie mtu, unakuwa yani wewe huna damu ni kuongezewa tu. Kwa kana wananunua damu kutokana na ile michango ambayo ilikuwa ikichangwa na watu mbalimbali, wanamtibu, wanampatia chakula nini na nini. Familia Flora akawa anapeleka baadhi ya vitu kule hospitali, lakini pia akawa anamhudumia. Ila Rajabu kipindi yupo hospitali kuna mambo yaliibuka, kwa sababu mwanzoni pesa ilikuwa ikitumwa katika akaunti ya Rajabu ya mtandao wa pesa na mamake Rajabu. Mwisho siku, unajua katika mitandao hii ya simu ambayo tunatumia kuna muda kiwango kinazuiwa kwamba ikifika milioni 3 itakuwa ni mwisho wako kupokea pesa, si ndio? Kwa hiyo labda kama uwe wakala au uende katika ofisi za mtandao ambao unatumia wa kifedha ili waweze kuiwezesha akaunti yako iweze kupokea zaidi ya shilingi milioni 3. Asilimia kubwa ya laini nyingi za simu zinapokea mwisho milioni 3 kwa mtu wa kawaida, ila ukishawezeshwa utaweza kupokea zaidi ya hapo. Kwa hiyo Rajabu akawa amepokea pesa nyingi sana, ile account, ile line ikawa iko bani, wakawa amebana kwa sababu ikaa pesa sasa inaingia, pesa haiwezi kuingia. Ukituma pesa unaambiwa mteja unayemtumia haruhusiwi kupokea pesa tena. Kwa hiyo Flora akaona ngoja pia aongeze namba yake ya simu ili iweze kuwa inapokea pesa, na kama afungulia account kwa kuna pesa nyingine ikawa inakwenda kwenye account ya Ntete na pesa nyingine ikawa inakwenda kwenye account ya Mama Rajabu. Lakini pesa ambayo ilikuwa ikienda kwenye account ya Mama Rajabu ikawa inaonekana kama vile inatumika ovyo. Umeona, muda wote hayo yanafanyika, Rajabu alikuwa yuko hospitali. Kwa hiyo siku moja Flora ameenda hospitali, alifanyiwa vurugu na kakake Rajabu. Akasema kwamba anamdhalilisha ndugu yake, amekuwa akimposti, pesa zenyewe ziko wapi, watu wanatuma pesa kama kina Diamond kina nini, lakini pesa hazionekani. Yes, yule kaka alikuwa anakwenda kwa jina la Musa. Sio alikuwa anataka zile pesa labda azitumie yeye au iweje, tulishindwa kuelewa. Lakini mwisho siku Flora alienda katika vyombo vya sheria, alikamata yule kaka, yale wakawa ameyamaliza. Kwa mwisho siku Flora wakawa wamemtoa yule kijana hospitali, wakamrejesha nyumbani. Bado mazingira ambayo alikuwa akiishi Rajab yalionekana si rafiki kule ambapo alikuwa akiishi, kwa sababu katika hiyo nyumba ambayo alikuwa akiishi ilikuwa si nyumba yao, ilikuwa tu ni nyumba ambayo amewafadhili mtu. Na mwisho siku mwanzoni mwa mwaka huu alikuwa anaanza kujenga mwenye ile nyumba, inabidi watoke pale watafute sehemu nyingine mwenye nyumba aweze kufanya ujenzi. Kwa hiyo Flora akaona atamsaidiaje Rajab ili aweze kupata msaada. Flora aliweza kutafuta nyumba ambayo ipo sehemu moja inaitwa Bwiru, ni wilayani Ilemela jijini Mwanza. Akamtafutia nyumba, ilikuwa ni self, nyumba ina vyumba vitatu, ina mazingira mazuri kabisa. Akaenda kuichukua ile familia ipeleke kwenye ile nyumba. Familia ikagoma, ikasema wao hawawezi kutoka kule juu kwenda kuishi Bwiru, ni kitu kisichowezekana kwa familia ile. Kwa hiyo baada ya pale mambo yakawa mengi, watu wakaanza kumsema Flora anakula pesa, anafanya nini. Familia kisa ikaanza kufuatwa na baadhi ya vyombo vingine vya habari, wakaanza kwenda watu tofauti tofauti katika mitandao, wakawa wanaposti wanasema Flora amewalia pesa yao, anawatafutia nyumba ya nini. Mama Rajabu aligoma. Sababu kubwa ambayo ilimfanya agome kutoka kule ambapo alikuwa akiishi Isamilo ili kuweza kwenda Bwiru, akasema kwamba ana mtoto mdogo ambaye anasoma, so kutoka Bwiru mpaka kuja shule za Isamilo ni mbali, ingawa hakuna umbali mkubwa kwa wakazi ambao wameishi jijini Mwanza, na kama ni mazingira, unajua unatolewa katika mazingira sio rafiki na kupelekwa katika mazingira rafiki, unaweza kuzingatia hilo na ukahama kabisa. Kwa mwisho siku Flora akaona bora ajitoe katika ile familia, lakini anajitoaje? Pesa zimeshakuwa nyingi. Alichokifanya ilikuwa ni takriban kama milioni 23 ambazo zilikuwa zimeshachangwa. Kwa hiyo aliitisha press na waandishi wa habari ili kuweza kuweka ile mapato na matumizi na kuweza kukabidhi ile pesa mamake Rajab ili mambo mengine yaendelee. Lakini yule mama aligoma kwamba kwa nini mtoto wake pesa imechangwa nyingi, sijui anashindwa kumpeleka hivi na hivi. Sasa Flora alikuwa anayafanya hayo yote akiwa chini ya Ntete Foundation. Na Ntete Foundation ina sheria zake. Kwa hiyo wao kuna pesa wakasema zitabaki katika akaunti ya Ntete Foundation kama wao wamegoma kushirikiana nao kuweza kumsaidia Rajabu na kuwahamisha. Kwa hiyo hiyo siku aliitisha press na waandishi wa habari, akaweza kumkabidhi Mama Rajabu kile kiasi ambacho kilikuwepo kingine mkononi, ile ya benki ikabakia kule. Kwa kuanzia pale Flora akajitoa katika familia ya Rajab. Kwa hiyo Rajab akawa anahudumiwa na familia yake. Kwa hiyo baada ya Flora kujitoa, hatukuweza kufahamu iliendeleaje, kwa sababu taarifa zote hizi tulikuwa tunazipata kupitia kwa mkurugenzi.
Wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo. Sasa baada ya kujitoa, unajua hata kama tuko tukimuuliza katika mitandao akiposti vitu watu wakicomment kwamba Rajabu anaendeleaje, anasema jamani, mimi nilishajitoa katika familia ile. Kwa sasa hivi siwezi kujua anaendeleaje au imekuwaje. Sasa ameweza kushare na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti video ya Rajab kipindi kile alipokuwa akimsafisha, alafu akaandika ile message ambayo ametumiwa na mdau, mtu ambaye alikuwa akifuatilia, akasema: Dada Flora, habari, nakupenda sana wewe dada, kazi zako ni ngumu sana, hata mimi siwezi. Dada, nilikutana juzi na Rajab hospitali, alikuwa amelazwa. Nilienda kumuona ndugu yangu na yeye alikuwa amelazwa wodi moja na ndugu yangu. Basi watu walikuwa wakimuona Rajabu walikuwa wanamuonea huruma sana, amezidiwa kukonda maskini. Dada, natamani ungeendelea kumhudumia, nadhani angekuwa amebadilika sana. Kaka vile vi-emoji vya kulia. Ni SMS ambayo aliweza kutumiwa na mdau baada ya kufika hospitali. Katika hospitali ambayo alikuwa ameenda huyo mdau, Rajab alikuwa amelazwa ward moja na ndugu yake. Kwa hiyo alivyoenda kumuona ndugu yake, na anakumbuka Rajab ameshamuona kwa Flora, akamuona anatia huruma sana, amezidi kukonda, afya yake imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo akaa kama vile anamshauri kwamba natamani ungeendelea kumhudumia, lakini Flora alikuja akaongeza pale maneno yake akasema, ndugu alimponza huyu mtoto kwa kweli. Mama yake watu walikuwa wanasema kweli tamaa ya hela ziliwaponza, tumuombee kwa kweli. Nimepata huu ujumbe kweli nimeumia mno, namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu ampiganie apone, apumzike mateso anayoyapata. Akasema Flora akaongeza hicho kwamba nimepata huu ujumbe kiukweli nimeumia, namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampiganie apone, apumzike mateso ambayo anayapata. Akaweka kama vile emoji vya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwombea Rajabu aweze kumponya na aweze kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo sasa hichi kitu ambacho amekiandika Flora tukasema si mbaya tukishare na wewe, kwa sababu hata kuna baadhi ya watu wamekuwa wakicomment katika story zetu mbalimbali kusema kwamba mbona hamtuambii Rajabu anaendeleaje au Rajabu alipo, lakini kiukweli sisi tulikuwa tunapata taarifa kupitia kwa mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo, ambaye alikuwa anaweza kuposti na kutuambia, kutoa taarifa Rajabu anaendelea hivi, amepata matibabu haya, anatumia dawa hizi na hizi. Lakini baada ya kujitoa ni kama vile Rajabu alisahaulika, kwa sababu hata baadhi ya Watanzania wengi walikerwa na kile kitu cha ile familia kuweza kusema kwamba Flora ni kama amekuwa akiwalia pesa, aliyekuwa yeye Flora ndiye aliweza kuwafanya wakapata zile pesa kuweza kumleta Rajab katika jamii na watu waweze kumfahamu. Kwa watu wengi ni kama vile walikerwa na kile kitendo, lakini unajua sisi wote ni binadamu, kuteleza kupo katika maisha yetu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Kila siku tumekuwa tukiambiwa hakuna aliyekamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo ni jambo pia la busara kama Flora anaweza pia kuchukua ushauri wetu, aende basi amwangalie anaendeleaje, na kama kuna uwezekano wa watu kujitolea kingine ili kuweza kumsaidia itakuwa ni vizuri zaidi, au ile pesa ambayo ilichangwa ikaendelea kukaa katika ile account Nitetee Foundation basi aitoe ikaendelea kumsaidia kijana Rajab na maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo ni habari ambayo nilisema si mbaya tukishare na wewe ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea katika maisha ya Rajab. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie mwanzo mwema wa wiki. Karibu.
Unauma hapa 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 na hapa walipokata nyama hapa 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 Bugando walinikata nyama Bugando BMC kule, halafu na umfupa unaniuma, umfupa unaniuma huu hapa wote.
Wapi baba? Walikufanyaje hapo baba?
Aya, tukija tumboni nioneshe. Tumboni Tumboni hapa hapa kuna uvimbe basi, na hapa hivi naisisika kuna uvimbe, na kifua tu kinaniuma wakati wa baridi tu, maumivu pote tu, nasikia mwili mzima baridi ikipiga.
Wapi?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.